Shaka mtazamaji, jarida la leo tunaangazia masuala ya afya. Tunajifunza mawili matatu kuhusiana na ugonjwa unaofahamika kama lupus. Mtazamaji, ni ugonjwa ambao daktari hapa anakiri kwamba kidogo uko na changamoto zake, hususan kugundua, ikizingatiwa kwamba dalili zake zinafanana na magonjwa mengine kama vile malaria. Niko hapa na Filista Sauti na vile vile Daktari Maru, wote hapa tukizungumza kuhusiana na dalili na vile vile tiba za ugonjwa huu ambao unapatikana kupitia seli za mwili kupigana na mwili wako mwenyewe. Mtazamaji, daktari, kabla tuende mapumzikoni, Sauti hapa alikuwa anatuambia jinsi vile vipimo vilichukua muda mrefu sana. Anasema kwamba ilifika mahali kwamba anataka hata ikiwezekana wiki moja apate hayo matokeo ili aweze kupewa tiba, maanake alikuwa anaugua, amelazwa kwenye hospitali, lakini aweze akapatiwa dawa. Kwa nini inachukua muda mrefu namna hiyo?
Sasa hiyo test ziko ghali na unatakiwa mashini na reagents ni ghali sana. Sasa haziwezi kupatikana kwa hospitali za serikali, so unaenda private. Sasa private, hiyo private labs huwa zinachukua damu zinapeleka ng'ambo zifanyiwe, they pull them, wanaleta test kutoka nchi zote wanafanyia, ndio mgonjwa yule ako Kenya apate kwa bei nafuu. Lakini sisi tukianza kufanya hapa huwa ni ghali sana. So the time kuenda kwa, by the time atachukua damu, hiyo damu ipelekwe, irudishwe na results zikuje kwa internet, kwa email, kuna hiyo time tunapoteza. Sasa tukipata au tukiwa na uwezo kuzifanya hizo test hapa hapa tu, zisipelekwe nje, zitakuwa rahisi kwa wagonjwa wetu. Na labda maybe some influences from certain government, where they want to help us develop certain things hapo nchini itakuwa mzuri.
Nchini tuko na wataalam kama wangapi hivi wa kutibu ugonjwa huu, iwapo kuna hizo takwimu?
Just ni kama 10, 15. Hatuna wengi.
Na tuko na watu 700,000 ambao wanaugua ugonjwa huu. Hawa ni wale ambao sasa wamefanikiwa kwenda hospitali ikanakiliwa. Kuna wale ambao hawafahamu mpaka saa hizi.
Fahamu. Wanaendelea kuumwa tu kwa nyumba, wanaendelea kwenda ile hospitali kidogo karibu na hao, na most of them ukiona ni wako na, they have doctors, lakini hawajaelewa hiyo ugonjwa, hiyo experience kuona wagonjwa. Mimi nilikuwa niko Kenyatta National Hospital, nilisomea hiyo internal medicine. That is when nikajua zaidi kuhusu hiyo ugonjwa na vizuri, kwa sababu Mombasa pia tuko na specialist chache. So unaona lazima you have to bridge the gap. It will be important for you to make sure patients are given the best. So you try to bridge the gap. But if we have tunataka tuwe na specialists kwa field yote, especially lupus, waongezewe.
Waongezewe. Filista, mfano kabla ya mwaka 2015 ambapo ndio ulianza yale maumivu sana, awali, miaka yako ya awali, ukiwa pengine shuleni, mtoto, umewahi kuwa na dalili zozote maumivu hayo ya aina hiyo? Pengine unaweza kuwa ukikumbuka, na pengine tunapozungumzia hizo changamoto kwenye tiba, bima ya kitaifa uko nayo, imekusaidia ama wakati wote ni kurudi mfukoni na kuchangisha?
Okay, mimi miaka ya nyuma nilikuwa mzima, sikuwa na shida yoyote. Sikuwahi hata kushikwa na magonjwa, sikuwa na huo urahisi. Kwa hivyo hii ni baada ya 2015 ndo nilianza nilipopata ujauzito.
Ulipopata ujauzito.
Na kwa familia yetu hakuna, pengine ule marehemu babangu alikuwa na pressure. So high blood pressure ndo iko na pengine sukari, lakini haya sasa daktari alipokuwa ananiambia ni naweza kuwa nimeurithi, kila mtu alikuwa hatuna jibu. Sasa pengine mimi ndio mtu wa kwanza kwa familia yetu. Na kulingana na vile sasa nimeanza kupata ufahamu, mimi sasa pengine kizazi changu ndio kitakuwa, pengine mtoto wangu ndo anaweza sasa kuupata.
Wale mandugu zangu sidhani kama watakuwa kwa urahisi wataupata, pengine mimi sasa kwa watoto wangu. Na kuhusu NHIF, kusema kweli hainisaidii.
Uko nayo
Niko nayo lakini hainisaidii kwa sababu ile itakusaidia kwa pengine kama umelazwa kitanda, inakwambia tunakulipia kitanda kwa sababu ya hizi test ziko juu.
kitanda.
Hizo dawa mbali na vipimo unavyofanyiwa, zile dawa ambazo tunatumia pia ziko ghali. Manake kwa saa ile, alafu kitu kingine ambacho watazamaji wanafaa kujua, zile dawa hazifanani kwa wagonjwa wa lupus. Ile dawa natumia mimi kwa mwingine naweza kosa kufanya. Kwa mfano mimi natumia hydroxychloroquine, hiyo kwangu imenifanyia vizuri, lakini kwa mwingine naweza mkataa.
Ah.
Na hiyo HCQ pia inakuja na madhara yake. Kama mimi naweza itumia miezi kadhaa niko sawa, mwezi mwingine inanigeuka, naanza kuona macho haioni vizuri nikishameza. Kwa hivyo upande wa NHIF kama serikali sasa wajue lupus ni nini, na hii tunaihitaji sana. Mimi ilifika mahali nikawa nataka kutafuta insurance nyingine, lakini ubaya wao wakijua kuwa unaugua lupus, washaanza kujua huu ugonjwa ni expensive. Nakumbuka nilitembelea one of the offices insurance, wakanambia nitalipa kama laki nusu 500,000, lakini itabidi ningoje kwa mwaka mmoja ndo nianze kuitumia.
Ah.
Nikawambia mimi nahitaji matibabu baada ya kama wiki mbili.
Dharura.
Baada ya wiki mbili niko hospitali. Sasa badala ya kulipa laki hiyo nusu milioni ningoje mwaka mzima, sasa afadhali pesa nitumie kwenda hospitali. Kwa hivyo mbali na hii ya serikali NHIF, hata hizi neno zingine, the other insurance companies, bima zingine zinafaa zitupatie.
Hizi bima zingine. Maanake kabla ujaze hapo maelezo lazima uulizwe iwapo uko na historia ya ugonjwa wowote.
Hapo sasa ndo wanakupa sijui ni kukupata ama ni nini.
Sasa lazima unajaza. Wanakupata yeye.
Maanake mimi nikienda nitadanganya nataka tu cover vizuri lakini hata wakijua, hata ukawadanganya baadaye wajue wataku. Kuna marafiki zangu wameniambia sisi tulidanganya, lakini wakishajua uko na huu ugonjwa unatumia pesa ile kutumia wanakutoa. Kwa hivyo sasa mimi ile ya serikali inafaa tuangazie tu. Maanake mimi kulazwa, kama mimi nilipogunduliwa nililazwa kama mara tatu. Mwezi wa tatu, nilazwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu na mwezi wa saba mwaka jana. Sasa tuseme hizo ni siku tano na uko pale hospitali, kitanda peke yake ndo wanalipa. Zile test unaweza kuwa umelazwa kwa mfano hospitali ya serikali, lakini vile vipimo pale hawafanyi. Sasa unabidi unarudi mfukoni, unaenda unafanya kwa private hospital. Daktari ndo huyo, huwezi ona daktari wa pale. Kwa hivyo hii cover inafai tu, mimi hata kama itatuambia apart from kitanda, itusimamie sasa kama ni mambo ya hivyo vipimo, itakuwa imetusaidia. Sawa ni ghali, lakini wacha itusaidie, mbali na kitanda itusaidie kama ni madawa ama kwa upande wa vipimo watakuwa wametusaidia. Na hizo bima zingine.
Na hayo madawa yanapatikana kwa chemist, maduka ya madawa kawaida.
Madawa yanapatikana kwa pharmacy, lakini utapata dawa moja ili kienda rahisi ni shilingi 60.
Ah.
Hiyo ndio dawa ile ya bei ya chini nishawahi tumia, unainunua kwa shilingi 60. Kwa hivyo kwa mwezi siwezi sema natumia pesa ngapi kwa sababu inategemea zile symptoms. Kuna kitu inaitwa flare ups. Zile nimekwambia leo naweza amka niko vizuri, nimefika studio, nikitoka hapa nakwambia jioni Cecilia, mimi siwezi hata nikarudi Mombasa, nimelemewa. Kwa hivyo zile symptoms zikiongezeka ni kumaanisha unatumia pesa zaidi. Naweza kuwa nimebudget huu mwezi niko sawa, nitatumia kama 5,000, lakini itakataa.
Mambo yageuke.
Kwa sababu zile dawa ni zile zile, kama kuna hiyo HCQ ziko mingi. Na sitaki kuzitaja maanake mwingine ataenda atanunua atumie bila, hapana, hizo mpaka uambiwe na daktari. Sasa nikishatumia zile, mimi ile dawa maanake zile symptoms zikipanda, daktari atakwambia unaongeza kiwango cha hizo dosage inaongezeka. Kwa hivyo kumaanisha kama ulikuwa umesema utatumia 5,000 alafu hapa katikati ziongezeke, you will spend more than that. Kwa hivyo ni changamoto ya kila aina.
Ni masaibu kweli.
Alafu kuna hizi wanasema haijajulikana inaletwa na nini, lakini hata environmental causes pia, na kuna hili jua. Mimi sasa jua, mimi najua hatupatani. Sifai kupatwa na jua, kupigwa na jua hiyo. Maanake jua ikishanipiga kuna huu mwili wangu unageuka. Rangi yangu inatoka nyeusi, utapata kuna wakati iligeuka ikawa kama purplish.
Wow.
Ama huku unapata uko rangi nyingine, huku uko rangi nyingine. Alafu jua pia inakusababisha hiyo uchovu inazidi. Ukitembea sana kwa jua unachoka kabisa. Sasa kumaanisha kama hufai kupigwa na jua, that means itabidi uchukue vitamin D. Hizo dawa si tena ni gharama. Kwa hivyo hizo ni dawa pia, vitamin D lazima utatumia kama na jua la Mombasa.
Gharama tena. Najua la Mombasa ndio vile uko Nairobi hivi uko afadhali kidogo.
Sasa vile niko Nairobi, sisi hatuna afadhali kwa sababu kama ni jua ndio hiyo unachoka, baridi mifupa ita joints sasa ndo zina unabidi sasa wewe uwe mtu wa kuwa you keep warm always.
Na kutembea na dawa.
Yeah, na dawa alafu unatembea unakuwa warm all the time.
Pole.
Sasa sisi jua ni shida, baridi ni shida, sasa tuko tu, lakini pia lakini tunashukuru. Lakini sasa jua ya Mombasa tuna survive, manake joto ikizidi kabisa huwa pia ni shida, huwa siwezi wakati mwingine, hiyo joto tayari ikizidi huwa inanitatiza.
Ai.
Sasa ndio nimekwambia mimi daktari aliponiambia hufai kupigwa na jua, hiyo siku nilimuuliza sasa daktari, so wewe umeishi Mombasa na unajua mimi nitakaaje? Eh? Na mimi pia natokea kaunti ya Kilifi. Sasa lile jua la Kilifi kusema ukweli hakuna tofauti, utajificha wapi hapo sasa?
Hakuna tofauti kubwa. Na kazi ya ajira ni pale pale, familia ni pale pale.
Sasa ilibidi ukitoka kwa nyumba unavaa kofia, unaongeza na miwani, hiyo nini ya jua sikupate, na unaenda huko, una kofia yenyewe ni joto, uko kwa jua unatembea, watu wanakushangaa mbona umevaa jacket ama umevaa, hawajui unafaa kujikinga hiyo jua isikupate.
Kofia yenyewe pia ni joto. Daktari, hayo masaibu ni mengi kweli, lakini nataka ugusie masuala mawili. Swala la tiba hapo kwa NHIF. Ndio najua NHIF mara nyingi huwa inaangalia tu malazi ama kitanda, lakini kwa nini isiingililie kati tiba kama hii? Hizi bima zingine kwa mfano, ni kwa nini vile vile ziwe wagumu hivi katika kutibu ugonjwa kama huu? Ni ugonjwa nadra, si wagonjwa wengi ambao wako nao, na pengine unaposikia anapozungumza, pengine kuna masuala ya lishe, pengine anasema mazingira pia, mtu anafanyaje hapo? Pengine kuna ushauri wote, mlo, mtu aangalie vile jinsi anavyokula, ama hiyo haingiani kivyovyote.
So kuhusu bima ni muhimu kukuwa na NHIF. At least inalipia kitanda.
Iwapo unalazwa.
At least, something is better than nothing. Si ndio? Ile kidogo uko naye is afadhali. Labda sisi madaktari tuongee na NHIF na it will require, itabidi tuwe watu wengi tunaongea kuhusu hiyo group ya autoimmune disorders, lupus, wasaidiwe na hiyo ushauri yao. So that we must try. Yeah? Why, kwa nini hawafanyi hiyo? Ni kwa sababu yes, it's very costly. Ni pesa mingi. But vile HIV na AIDS walipata hiyo usaidizi through USAID, maybe we should, sisi pia tujaribu hao wapate donors.
Donors, wafadhili.
Ndio wakipata labda we can help them better. So pia to create awareness. Yeah? Sama maybe hakuna mtu anajua hiyo story ya Filista vile anateseka, na that is why they don't want or they would not know how to help. Yeah? So vile tumeongea, labda tutaendelea kuongea na watu wale wako na lupus wasaidike. Kuhusu environmental, she is very, amesema ukweli, jua huwa inaongeza hiyo hali, huwa inachoma wewe, ndio unapata hiyo rash kila mahali, una, you know, it's very, inakuongeza hiyo flare. So it's very important utumie sunblock kama ni kutumia, kama ni kuvaa kofia, kuvaa miwani, kuvaa long sleeves, even to wear something that will cover your hands, yeah? Gloves. In terms of food, we hatuja chakula, kusema chakula kama inaongeza au inaharibia au ina
Yani allergies zozote.
Hatujajua vizuri, lakini inaenda kwa kila mgonjwa. Mgonjwa huyu atasema, daktari, mimi nikikula mayai na nasikia mbaya. Mwingine atakwambia mimi nikikula niko sawa. Sasa lakini huwa tunawaambia wakule balanced diet, wakule mboga kwa wingi, wapunguze pombe kama sigara wasitumie, au kae karibu na wale watu wanavuta sigara pia, kwa sababu ina affect pia mapafu. Lupus inaweza pia Waharibia hivyo.
Mhm.
So just to live a healthy lifestyle na kukula chakula ile balanced diet ni muhimu.
Mm. Mhm. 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 Jana tulikuwa tunaadhimisha tarehe 10 mwezi Mei, siku ya ugonjwa huu wa lupus. Sauti, sijui mlikuwa na sherehe zozote, mlikutana mahali popote, kulikuwa na kongamano la aina yoyote, mlizungumzia nini? Na unadhani pengine ugonjwa huu umeanza kufahamika ama bado tungali na hatua kama taifa?
Jana ndo ilikuwa siku ya lupus, lakini hatukuwa na maadhimisho vile. Lakini kama mimi tulikuwa na mkutano wa online kutoka, so kulikuwa sasa hapo ni kila mtu anaongelea ile safari yake na lupus, kwa sababu hatujajulikana kama Mombasa.
Mm. Mm.
Wale nimejua wako na huu ugonjwa ni kama 10. Tuko na group yetu ya Mombasa, so tuko kama 10.
Mm.
Ukija Nairobi the same. So pengine sasa hivi vile watu wameanza kujua, kwa sababu tumeamua sasa tutaongea ndio watu watujue na watuelewe.
Mm. Mm.
So tuna imani ikifika mwaka ujao hii siku yetu tutaisherehekea vizuri kabisa.
Mm. Mhm. Hii ilikuwa mara yako ya kwanza kusherehekea hii siku ama mwaka jana pia mlikuwa?
Hii ilikuwa mwaka jana ilipita, hata sikujua ilipitaje kwa sababu nilikuwa mkitandani, nilikuwa shidani.
Ulikuwa kitandani, ulikuwa taabani.
Na hata nilifika mahali kwa sitaki mtu yote aniambie kuhusu lupus.
Mm. Mhm.
Nilikuwa naona kama nimeonewa.
Mhm.
Sasa huu mwaka ndio nilipopata nafuu nikasema okay, wacha tu. Lakini na imani mwaka ujao tutakuwa tumejuana na watu wengi wamejitokeza.
Mm. Mhm.
Ni wale ukiambiwa uko nao tunatafutana.
Mm.
Ingia Facebook, kuna group hapo inaitwa Lupus Africa Foundation.
Mhm.
Ukiitafuta, hata mimi sikuwa naijua, nikaitafuta Facebook Lupus Africa Foundation, iko pale, nikajuana na watu wakaniweka sasa kwa WhatsApp group ambao sasa pale imebeba kila mtu.
Mm. Mm.
Utapata huyu yuko Nairobi, huyu yuko Kisumu. Na uzuri wa lupus, the stories are the same.
Mhm.
Ile nimeongea mimi, kunaweza kuwa kuna mwingine anapitia vile vile.
Mm.
Ni kama tu wagonjwa wa kansa.
Mm.
Sasa mimi naomba serikali vile imepatia kipaumbele kansa, hivyo hivyo ndio ipatie, kwa sababu hizo takwimu zinasema 700,000, lakini najua tuko imepita.
Mhm. Wagonjwa wa lupus. Mm. Imepita.
Kama mimi statistics ikifanywa kwa sijagundulika, so hapo ni +1 yangu. Hiyo sikuwa.
Mm.
Sasa utapata tuko wengi. Sasa hizo takwimu za serikali pia tuangalie, magonjwa yamekuwa mengi.
Eh. Mm.
Na huu ugonjwa mimi nakwambia unaua watu.
Mm.
Kama umesikiza vizuri ile historia yangu, watu wanakufa kwa kutojua.
Mm. Kwanza hapo kwa kuwa na hizo blood clots, wakati unafura sana inaongezea.
Yeah. Hiyo mimi namshukuru daktari hata leo huyu huwa namwambia hapo uliniokoa.
Na kufura kumeacha angalau sasa. Baada ya hiyo tiba pengine ni kipi kiko afadhali?
Saa hii sasa hii kufura wakati mwingine utapata mwili wangu kuna zile dawa natumia zinaitwa steroids.
Mm.
Steroids ni dawa ambayo hiyo naweza hata nikashindwa kutembea hapa saa hii, nikimeza dakika kama 10 nitakuwa sawa.
Mm.
Lakini sasa ukizitumia sasa kwa muda ndio hiyo sasa unafura.
Mhm.
Yaani wewe unaongeza weight, unaenda gym lakini usaidiki.
Mm.
Unajipata tu saa yote umefura.
Mhm.
Na hiyo sasa ni dawa hizo moja ambazo kuiacha
Mhm.
unafaa tu upunguze kiwango, lakini daktari ananiambia with time pia nitakuwa siitumii tena kwa sababu ukienda iko na side effects nyingi.
Mhm. Haya, nataka umalizie kauli yako kabla tumalize na daktari kwa kifupi tu. Kazi yako pengine iliathirika kule umeajiriwa, unyanyapaa katika jamii ama umebahatika watu wanakuelewa?
Mimi naweza sema nilibahatika wakati nimeanza kugonjeka kazini, kwa sababu bosi wangu nilipomwelezea mimi nasikia hivi, alinipa ruhusa nifanye matibabu.
Mm. Mm.
Nikumbuka appointment yangu ya kwanza, daktari ananiambia nakupatia sick leave ya siku 5 tuangalie.
Mm. Mm-hmm. Ukimalizia. Mm-hmm.
Sasa baada ya siku 5 hata ni kama hakuna kitu imefanya. Sasa kazini nikaeleweka, nikapewa huo mwaka wote ni kama aliambiwa pumzika, tafuta matibabu mpaka ujue.
Mm. Mm.
Kitu kingine ambayo ilinifanya nilikuwa nafanya masomo, ilibidi niache. Sababu ilinipata wakati mtihani ulikuwa uko karibu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nisingeweza kwenda shule, so nikaikatia hapo masomo ika.
Mm. Aya, wazo la mwisho kabisa. Tupate wazo la mwisho hapa, naombewa niondoke. Daktari, tiba dakika moja tu. Mm-hmm.
Tiba,
Zungumza na wagonjwa wa lupus kwa sekunde 30. Wazo lako la mwisho.
nataka wote waende waangaliwe, waende hospitali, watafute rheumatologist au specialist, waendelee kutumia dawa yao.
Ile daktari aliwaandikia wasiache, na wakiambiwa wanatakiwa kufanya to do vipimo wafanye.
Vipimo.
Wasipoweza wafanye, watafute uwezo ya kufanya hizo.
Aya. Naam, bila shaka mtazamaji, muda umetupa kisogo hapa, lakini natumai umepata mawili matatu kuhusiana na ugonjwa huu unaofahamika kama ugonjwa wa lupus. Kumbuka hapo jana tulikuwa tukiadhimisha kama taifa na mataifa mengine duniani siku ya ugonjwa huu wa lupus. Nimekuwa na Daktari Rupal Maru, huyu ni mtaalam wa ugonjwa huu, na vilevile nimekuwa na Filista Sauti. Asanteni sana kwa muda wenu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, niruhusu niwapishe wenzangu kwa lugha ya Kimombo.